Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Wimbo huu wa sifa ulitungwa na Anne Steele anayekadiriwa kuzaliwa mnamo mwaka 1716 na 1717 katika kijiji kidogo cha Broughton, Hampshire, karibu na mji wa Southampton, Uingereza. Anne alikuwa ni binti mkubwa wa mfanyabiashara wa mbao na kiongozi wa Kibaptisti wa kujitegemea aliyeitwa Mr. Steele. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa Anne alikuwa ni mwandishi wa kwanza wa kike wa nyimbo za Kristo ambaye alitunga wimbo huu Muumbaji Mfalme katika mwaka 1760 uliokuwa na kichwa kisemacho Mungu Muumbaji na Mpaji wa Baraka. Wakati wa utoto wake, Anne alipata ajali iliyodhoofisha maisha yake yote, na siku ya harusi ilipokaribia, yaani usiku wa kuamkia siku ya harusi, mchumba wake kwa bahati mbaya alikufa maji. Matukio haya mawili yalimfanya kuwa na huzuni sana, lakini pamoja na huzuni aliyokuwa nayo hakuthubutu kushawishika kukata tamaa, bali aliimarika zaidi na kudhamiria kujitoa kikamilifu kwa Mungu kuendeleza karama yake ya utunzi wa nyimbo. Anne alianza kazi ya uandishi wa mashairi akiwa mtoto mdogo na hakuweza kuchapisha mashairi yake hadi ilipofika mwaka 1760, ndipo alipoanza shughuli ya uchapishaji kwa kutoa nakala mbili tofauti za vitabu. Mnamo mwaka 1778 tarehe 11 ya mwezi wa 11 akiwa Broughton, Hampshire, Anne alifariki dunia na kuacha jumla ya nyimbo 144, Zaburi 34 na mashairi 30 aliyoyaandika kwa kumtumia mwandishi Theodosia.
Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Zaburi 24 yaweza kuwa iliandikwa kusherekea uhamishwaji wa sanduku la agano kutoka kwenye nyumba ya Obed Edom kuelekea Yerusalemu, kwa mujibu wa Samueli wa pili 6 fungu la 10 hadi 12. Historia inaeleza kwamba zaburi hii ilikuwa ikiimbwa kila siku ya kwanza ya wiki katika huduma hekaluni. Maudhui ya Zaburi ya 24 yanaonyesha kuwa Mungu wetu wa mbinguni ni miliki wa kila kitu katika ulimwengu huu. Pia ni muumbaji na mratibishaji wa kila kitu tukionacho. Watu wanaweza kudai mashamba, majumba na falme kuwa ni vyao, lakini Mungu ndiye Bwana na miliki wa kila kitu, ikiwemo mimea, miamba, vyanzo vya maji, majumba na wanyama wote tunaowashuhudia kila siku. Mwandishi wa wimbo huu ameeleza kuwa hakuna chochote anachoweza kutoa kwa sababu vyote ni vya Mungu. Kwa kuwa ulimwengu na vyote vijazavyo ni vya Mungu, sisi sote ni mawakili au wasimamizi wa mali zake. Hivyo ni lazima tuwe waangalifu katika kutumia kila kitu ambacho Bwana ametukabidhi, kwani siku moja tutatoa hesabu kwa kila kitu tulichokifanya katika ulimwengu huu. Pia kutokana na ukarimu wa pekee Mungu auonyeshayo kwetu, uhai wa bure, afya bora, ulinzi, mibaraka ya watoto, mvua, vyakula na mengine mengi, mtunzi wa wimbo anaendelea kusema kuwa upendo wake Mungu wetu unadai mimi na wewe tuwe na moyo wa shukrani katika maisha yetu. Bwana akubariki msikilizaji.